وارحموا مكن لنا في أرضنا تمكينا. الله يا قدوس يا برهان يا بر يا حنان يا منان يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت أسماؤك الحسان، بها كرعنا بابك السونا. الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب.
أفنى حياته في فدا من قيدا، قائد الشياطين اللعين المبعدا. أفنى حياته في فدا من قيدا، قائد الشياطين اللعين المبعدا. بذكر له مولى المعالي منعي.
فوق الأولى يا مرحبا يا مرحبا بالارتداء.
Naam, kwamba kwa muda huu wa hadhara Bwana katulea, katuelekeza, katuachia haya yote. Tumelazimika tutumie jitihadi zetu zote, nguvu zetu zote, fikra zote, kwa tuhakikishe aona, na tunasema anaona. Tunakubaliana hivyo kwamba Sheikh Muhammad Ayubu ayaona yote haya tunayoyafanya, na ndiyo matumaini yake kwamba yeye anaondoka, lakini haya hayatarudi nyuma, kwamba amelea, amefundisha, ameacha watu, amewaamini. Alikuwa akiamini hivyo na amesema sana hivyo kwamba yote niliyokuwa nimeasisisha yatadumu mpaka siku ya Kiyama, kwa kwamba nimeacha watu wa kuyaendesha. Kwa hiyo kad kana fi hayatihi ruknan adhima, kipindi cha uhai wake alikuwa Sheikh Muhammad Ayubu ni nguzo kubwa sana fil aqarib wal abaib, na yote ni yale maumbile yaliyokuwa Mungu alimtengeza ya akhlaq, tabia. Aliumbika kwa tabia na akataka tabia ile irisiwe. Kwa hiyo ilikuwa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub ni ruknan adhim kwa ndugu, kwa jamaa, kwa wapenzi, kwa wanafunzi wa karibu na wa mbali. Kila mmoja ana manakibu yake kwa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, na atakaposimama huyu akasema, akataja manakibu yake dakhil ya Sheikh Muhammad bin Ayub, huyu itakuwa ni tofauti ya yule. Yote ni ile tabia ambayo Mungu alimuumba nayo na akailazimisha kuirithisha watu, tabia ya upole, tabia ya sabri, ya ihtimali, ambayo ndio jambo zito kuliko yote. Ihtimali, kuweza kubeba adha. Kwa wewe kazi yako ni kuangalia kila adha usibebe, ambayo aliumbika nayo na akawa na imani ya kwamba sisi sote tutarisi kama tulivyorisi haya. Haya katuachia, twasema tutasukumana nayo mpaka kiyama, mpaka tuhakikishe kwa kiyama tunamkabidhi. E Bwana, ile kazi yako uliotukabidhi kule Mnyanjani, hii leo siku ya kiyama kwa kuonyesha kwamba haikurudi nyuma, ilikuwa ikiendelea siku hadi siku. Kwa hiyo tuko siku 5 inshallah, mwakani tukiwa hai itakuwa ni 6, tutaanzia Jumamosi maana itakuwa siku 6 kamili. Tutaacha hapo kwenye siku 6 tungoje wenzetu.